Wewe unawaambia nini?
Mimi naweza kusema kwamba nawashukuru Watanzania wote waliojitokeza leo kuweza kutupa sapoti. Tunashukuru sapoti yao. Sapoti yao imekuwa kubwa, lakini naendelea kuwaomba waweze kuendelea kujitokeza kwa wingi katika michezo yetu inayokuja, kwa sababu sisi bila wao tunahitaji nguvu yao, kwa sababu wao ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa Watanzania wote kwa ujumla waweze kujitokeza na kuweza kutupa sapoti.
Shukrani.
Kiufundi nini kilibadilika kwa kocha Hemedi Suleiman Morocco na mkaje na approach ya namna hii katika mchezo wa leo?
Naweza kusema kwamba kipindi cha pili baada ya kuongoza goli moja, kocha aliweza kutupa maelekezo, kwa sababu tuliweza kuanza kutumia space ambayo Burkina Faso alikuwa anaiacha, na sisi tukawa tunacheza kwa counter attack na iliweza kutupa goli la pili.
Shomari, pengine kwa Tanzania unawaambia nini? Mara kadhaa Tanzania tunaanza vizuri tunamaliza vibaya, ama tunaanza vibaya tunamaliza vizuri. Kwenye michuano hii unawaambia nini Watanzania?
Naweza kusema kwamba sisi malengo yetu ilikuwa ni mchezo huu wa kwanza kuweza kupata pointi tatu, kwa sababu na imani kwamba huu mchezo wa kwanza utakuwa ni dira nzuri kuelekea katika michezo inayokuja. Kwa hiyo naweza kuahidi Watanzania kwamba tumeweza kupata ushindi katika mchezo wa leo, waendelee kutusapoti kwa sababu tuna malengo makubwa katika mashindano
Unaliona kombe likisalia likija nyumbani?
haya. Sisi ndio malengo yetu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba jukumu hilo la ndani ya uwanja tunalo sisi, lakini kulibakisha kombe hapa jukumu hilo lote wanao Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sapoti yao itatupa sisi nguvu ya kuweza kuendelea kupambana katika kadri ya mchezo unapokwenda.
Mashindano haya ni fursa kiasi gani kwa wachezaji vijana?
Naweza kusema kwamba kuna wachezaji vijana wanaoweza kupata fursa katika mashindano haya, hususan na wanaocheza katika ligi ya ndani kuweza kuonekana na kuweza kutangaza vipaji vyao katika nchi mbalimbali.
Shomari, tumalizia hapa.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Benjamin Stadium hapa, na leo hii ilikuwa ni ufunguzi wa mashindano ya CHAN ambapo Tanzania walikuwa wakikutana na Burkina Faso na mchezo umemalizika kwa 2-0, na ambapo Taifa Stars kwa maana ya Tanzania wamepata mabao mawili. Na hapa nipo katika mix zone ambayo wachezaji wamekuwa wakipita hapa, umewaona baada ya mchezo huo, na wamefunguka mengi kwelikweli, wakiwemo Faisal Salum, lakini pia Kapombe na wachezaji wa Burkina Faso nao wamefunguka kupoteza mchezo na kuzungumza kwamba wanakwenda kujiandaa vizuri kuelekea mchezo unaofuata, wanahakikisha wanakwenda kufanya vizuri, na huko Tanzania wakifunguka wanakwenda kulinda alama zile ambazo wako nazo na mchezo wa marudiano unaofuata dhidi ya Burkina Faso. Mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter michezo, na hii ni Bwigane TV. Karibu.